Ebana, karibu tena mtazamaji, karibu mwanafamilia wa Bio Media, tuangazie yale makubwa ambayo yameweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii. Official Rose D on the microphone kwenye 1 na 2 ili uweze kuhabarika. Ebana, siri yafichuka, kumbe wasanii wana roho mbaya. Unaambiwa bora uwe na urafiki na mbwa kuliko msanii, wanabagua misiba. Sasa issue imekaa vipi? Subscribe mwanafamilia kama bado, alafu tuendelee kusonga mbele katika kuangazia kwenye jambo hili mambo yamekaaje. Na ni taarifa ambayo ni kutoka kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Manunguniko kuhusu ukosefu wa umoja, unafiki na chuki baina ya wasanii ni jambo geni. I mean, si jambo geni. Na hivi karibuni bwana aliyekuwa Miss Kinondoni mwaka 2011 Stella Mbunge ameibua mjadala mzito sana baada ya kutoa maoni kuhusu msiba wa msanii mwenzake Wema wa Shilingi. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Stella alieleza kusikitishwa sana na kile alichokiita unafiki wa baadhi ya waigizaji waliodai kuwa walikuwa karibu na marehemu wakati wa uhai wake, ili hali walikuwa wakimnyima nafasi za kuigiza. Bwana bwana. Katika maelezo yake, mwanadada Stella alieleza kuwa enzi za uhai wa mwanadada Wema wa Shilingi, baadhi ya wasanii walikuwa wakimfanyia hila na kumtenga katika nafasi za kazi, lakini baada ya kifo chake wanajifanya kusikitika na kuonyesha majonzi ya kina. Kauli hiyo bwana iliwagusa watu wengi sana, lakini pia ilisababisha maoni kutoka kwa waigizaji wengine ikiwemo Sapna Filoz ambaye aliandika kwa ukali kwamba wasanii ni wanafiki sana, tena hawapendani, huku akimaliza kwa kusema kwamba bora kuwa na rafiki na mbwa kuliko msanii. Kauli hiyo basi imezua mjadala mkubwa unaambiwa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakikubaliana na hisia za Sapna na Stella, lakini wengine wakiona kuwa ni kosa kubwa kuichafua tasnia nzima kwa makosa ya watu wachache ambao wameamua kuharibu tasnia. Hakika migogoro ya kimahusiano na mashindano ya kibiashara ni ya kawaida katika sekta yoyote ile, lakini kuhusiana na swala la roho mbaya, kujumlisha watu wote ama wasanii wote ni hatua ambayo inaweza kudhoofisha pengine hata tasnia yenyewe kwa ujumla, hasa hapa nchini Tanzania. Na of course tukio hili linaonyesha kwa mara nyingine umuhimu wa kuzungumza waziwazi kuhusu changamoto ambazo zinawakumba wasanii wa Tanzania. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya wasanii wenye tabia ya kushindana kwa njia zisizo za kiungwana, lakini pia kuna wengi ambao wanatoa msaada, kupendana na kushirikiana bila wivu wa aina yoyote. Tatizo linaweza kuwa kubwa zaidi ikiwa kila mmoja basi ataamua kulalamika bila kuwataja wanaohusika moja kwa moja ni kina nani. Kukemea kwa ujumla kunaweza kuwatia doa hata wale ambao hawahusiki, kwa maana kwamba wao wamenyooka, hawana kipengele. Na ni wakati sasa wa wasanii wenye malalamiko kutaja majina na kuweza kueleza matukio kwa undani ili haki iweze kutendeka na mageuzi ya kweli yaweze kufanyika. Tasnia ya filamu nchini Tanzania inahitaji mshikamano, maadili na uwazi, sio tu ili kuongeza ubora wa kazi zao, bali pia kuweza kulinda heshima ya sanaa ya Tanzania mbele ya jamii na dunia kwa ujumla. Na mabadiliko basi hayawezi kuletwa kwa malalamiko ya mitandaoni pekee, bali kwa mazungumzo ya wazi, ushirikiano wa kweli na uwajibikaji binafsi wa kila msanii. Na tasnia ya filamu inaweza kung'ara zaidi ikiwa wasanii wataanza kujiona si kama washindani, bali kama familia yenye malengo ya pamoja. Na of course ukiachana na Stella, hata bidada wa Star amekuwa akilalamika pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wasanii wa Bongo Movie kwamba wana roho mbaya, lakini pia ubaguzi, kuchagua wa kuwasaidia ni kina nani wanapopatwa na matatizo. Wastara alifikia mbali kabisa na kusema kuwa akifa wasifike kabisa kumzika wasanii wenzie, maana wamejawa na roho mbaya. Msanii akifa wanakimbilia kumposti, lakini linapokuja swala la kumsaidia akiwa na matatizo wanakimbilia kuchagua mtu ama wanakimbia kabisa na kuchagua watamsaidia nani. Sio tu kwenye Bongo Movie, lakini pia mashabiki wamedai mpaka wasanii wa Bongo Flava ni hivyo hivyo, wamekuwa wakibaguana na vile vile wamekuwa hawajali wasanii underground, kwa maana kwamba wale ambao ni chipkizi wakiwatafuta hawajibu. Unaweza kumpigia simu msanii hapokei, anajiona kama hatakufa vile, anapumbazwa na pesa, lakini pia umaarufu. Kwa hiyo wasanii wote tu kwa ujumla wana ubaguzi, sio tu wao kwa wao, hata kwa wengine ma underground. Hizo zimekuwa ni kauli bwana za wadau mbalimbali kufuatia hili La wasanii kutokuwa na umoja katika kusaidiana wanapopatwa na matatizo, ugonjwa na mambo kama hayo. Sasa mimi ninatamatisha, lakini nikuache na swali ama kijiswali hapa. Nini maoni yako juu ya hili mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media? Unadhani nini sababu haswa pengine ya wasanii kuweza kubaguana? Nini sababu ya wasanii kubagua wasanii wenzao ama wasanii chipukizi? Kwenye comment section unaweza kudondosha hapo na kuandika kile ambacho unaona ndilo jibu pengine sahihi ya wasanii kufanya hivi. Mimi ni Official Rose D, endelea kusubscribe na kutufuatilia kwa karibu zaidi.